Najua kama ni mtu ambaye una pikipiki, bajaji ama gari, bila shaka umeshaingia petrol station kujaza mafuta, na unapofika pale yule mjaza mafuta anatoa ule mrija wa kujazia mafuta, alafu then kuna kile kichwa ambacho anakishika pale mbele, ana press na kuingiza katika tenki ya mafuta kwa ajili ya kukuwekea wewe mafuta. Sasa ile kitaalamu inaitwa fuel nozzle, na mtu ambaye ametengeneza ile bwana ni mtu ambaye ni genius sana. Last time kupitia page yangu ya Instagram niliposti nikisema ya kwamba pale ambapo unajaza mafuta full tank, kuna mafuta kidogo huwa yanarudi ndani ya pump. Wengine wakasema ya kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa leo nataka nikwambie jinsi gani ile fuel nozzle inafanya kazi, alafu then utanishukuru mimi baadaye. Lakini kabla yote naomba nipeleke special thanks kwa mshikaji anaitwa Steve Mold, ambaye yeye hizi cuts ambazo unaziona ni za kwake, na yeye alijaribu pia kuelezea fuel nozzle jinsi ambavyo inafanya kazi. Uzuri ni kwamba alinunua kabisa dukani ya kwake akaikata kwa ajili ya kufanya uhalisia wa mambo. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukurahisishia na wewe uweze kuelewa kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bana, karibu sana. Huu ni ulimwengu wako, ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi naitwa Snashtz. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Ipo hivi, umechukua chombo chako umeingia petrol station kwa ajili ya kuweka mafuta. By the way, naomba niwakumbushe Watanzania wenzangu, ile inaitwa petrol station. Tumeshazoea Shell. Shell ni moja kati ya kampuni ambazo ziliwahi kuwepo Tanganyika kipindi hiko ikifanya kazi ya kujaza mafuta. Kwa hiyo ukizungumzia Shell, Shell ni sasa unavyosema vile Total Engine na petrol station zingine. Kwa hiyo kwa sababu tumeshazoea hivyo, wengi huita Shell, lakini kile ni kituo cha mafuta ama kitaalamu unatakiwa kusema petrol station. Kwa hiyo pale ambapo unaingia petrol station kujaza mafuta, sio mafuta ya shilingi 20,000, 10,000, I mean ya kwamba sio yale mafuta ambayo unasema amount kabisa, kwa sababu ukisema amount hata kama ni 100,000 ataandika pale 100,000. Nazungumzia kwa wale ambao wanaenda na kusema ya kwamba nahitaji kujaziwa full tank. Kumbuka full tank ni kwamba ana press, anaruhusu tu mafuta yatoke. Sasa umesha kujiuliza ile mashine inakuwaje ama inatambuaje kwamba sasa hivi tenki tayari imeshajaa, kwa nini mafuta yasimwagike? Umesha kujiuliza kwa nini? Sometimes hata mimi nilishai kuhisi labda pale kuna electric sensor ambayo iko pale. Nikasema hapana, ili kuwepo na electric sensor lazima kuwe na umeme ambao uko pale na yale mafuta. Kwa hiyo huwezi kutengeneza kitu chochote kile ambacho kitakuwa ni cha umeme, kwa sababu kama itatokea shoti ndogo sana tayari imeshalipuka. Sasa nikagundua kitu ambacho nikasema hapana, nahitaji kushare na wewe. Pale ambapo umeenda kujaza mafuta full tank, anachukua ile fuel nozzle anaingiza katika chombo chako, hiyo ni gari, pikipiki ama bajaji. Ukiangalia ile nozzle jinsi ambavyo imetengenezwa, mbele kabisa kuna mdomo ambao unatoa mafuta, alafu then katika ule mdomo ambao unatoa mafuta, kwa maana ya kwamba mwisho kabisa wa nozzle kunakuwa kuna kitundu. Kuna kitundu huenda kikawa mbele kabisa ya mdomo ama pembeni kabisa kwa nje. Sasa kile kitundu ndo ambacho kina sense na kujua ya kwamba hapa hii tenki imejaa, kwa hiyo ina disconnect ile mechanism, ile handle pale ambayo inaruhusu mafuta kupita. Iko hivi, pale ambapo mafuta yanatoka katika ule mrija, yanapofika karibia na ile nozzle pale kunakuwa kuna valve ambayo yule mweka mafuta anapopeleka ile handle juu, ile valve inashuka, I mean inapanda juu ile valve, alafu then mafuta yanapita. Mafuta yanajaa pale katikati katika ile nozzle. Kuna spring moja ambayo iko katikati ambayo inaziba yenyewe, pia inakuwa pushed kuruhusu yale mafuta yatoke na kuingia katika ile tenki. Lakini sasa kuna ile tundu ambayo iko pale mbele. Ile tundu inaitwa Venturi sensor. Ile Venturi kazi yake ni moja tu. Ile mechanism ambayo imetengenezwa katika nozzle, pale ambapo mafuta yanatoka, ile Venturi sensor yenyewe inakuwa inavuta. Ni sasa uvute pumzi ndani. Kwa hiyo ikitokea mafuta yamejaa, kwa sababu muda wote inakuwa inavuta hewa, ikitokea mafuta yamejaa, kumbuka mafuta ni liquid, ni mazito, mafuta yanapanda juu. Yakipanda juu, yanapokuja katikati ya nozzle pale kwenye ile handle jinsi ambavyo imetengenezwa, kuna mechanism pale ambayo ipo kwamba ile Venturi inaporudisha mafuta ndani, kuna sehemu ambayo inafyatuka, inaruhusu ile valve kuziba na kuacha kuendelea kupitisha mafuta. Natamani ningekuelezea kiundani jinsi gani ambavyo inakuwa, lakini naogopa nitakuchanganya kwa sababu kuna vitu vya kitaalam pale. Sio kwamba ni mechanism kubwa sana, sio kwamba kuna umeme ama kuna motors, hapana, ni vyuma tu vimetengenezwa katika mpangilio mmoja mzuri sana. Nimeangalia Steve Mould jinsi ambavyo amefanya yeye katika YouTube channel yake ambayo anatumia jina hilo la Steve Mould. Pale ukiingia amejaribu kuelezea kimifano zaidi, amechukua tube ambayo ni mfano wa ile mechanism.
Ambayo ipo katika nozzle pale kujaribu kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Kwa jinsi ambavyo imetengenezwa ile fuel nozzle, naweza nikasema ni sasa na mfumo wa upumuaji, lakini tofauti kidogo. Ukiwa unatoa pumzi nje kwa mdomo, huwezi ukarudisha ndani kwa kutumia pua, yani kwa wakati mmoja. Pale ambapo utakuwa unatoa pumzi nje kwa mdomo, ukitaka kuvuta ndani kwa pua, lazima ile connection ya kutoa nje itakata, ili uweze kuruhusu kuingiza hizo pumzi ndani. Huenda labda huyu mtu ambaye ametengeneza fuel nozzle labda alifikiria kitu hiko, ila sina uhakika sana. Kwa hiyo huo ni mfano rahisi wa kuweza kujua ile fuel nozzle inafanyaje kazi. Kwa hiyo sio kwamba ni uchawi, ni vitu ambavyo vipo. Kama unabisha leo hii ukiingia petrol station, muulize yule mweka mafuta, mwambie hapana, naomba kuangalia hiyo fuel nozzle. Angalia kule mbele kabisa, utaona kuna kitundu ambacho kipo. Ule ni mrija ambao upo unarudisha mafuta ndani kwa ajili ya kuconnect pale ikitokea ile tenki imejaa. Kumbuka hii ni kitu ambayo inafanya kazi kwa wale ambao wanajaza full tanki peke yake. Usidhani ya kwamba ukiweka mafuta yako ya shilingi 20,000, 50,000, laki itafanya kazi hii. Hapana, kwa sababu pale ambapo unasema unahitaji mafuta labda ya 100,000, inasetiwa pale automatic 100,000. Kwa hiyo itakata kuendana na kile kiwango ambacho kipo pale. Kama umesema ya 100,000, itahesabu ile mashine, ikifika 100,000 pap inakata kabisa. Kwa hiyo hii haifanyi kazi kwa wale watu ambao wanaweka exactly amount ya kitu ambacho wanakitaka. Kwa wale ambao wanahitaji kujaza full tank, full tank huwezi kukadiriwa, mtu anaruhusu tu mafuta yaingie pale. Kwa hiyo ikifika ikikata pap, basi unalipia kiwango, na pale inaonyesha kwamba ime calculate mafuta ya kiasi gani. Hiki ni kitu ambacho utakiwa kukielewa. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Weka comment yako hapo chini niambie kama ni kitu ambacho ulikuwa unakifahamu, na kama ulikuwa ukifahamu na nimekusanua umefurahi, weka comment yako hapo chini na uniambie umesikiliza kutokea wapi, wapi ulipo, Tanzania ama nje ya Tanzania, na huko uliko kuna fursa gani ambazo unatamani tungezifahamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia ni check mimi katika page yangu ya Instagram @snashtz, Twitter natumia snashtz1. Usisahau TikTok nipo pia snashtz kama vile tu katika Instagram. Nenda pale ni follow, weka comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Siku zote niko hapa kwa ajili yako mshikaji wangu. Asante sana. Naomba nikukumbushe tu ya kwamba kama una event yako na unahitaji MC ambaye atakuwa zaidi ya MC, yani atakuwa host katika event yako, iwe ni kwa ajili ya wedding, music festival, show, awards, ceremony, chochote kile, unaweza ukacheck na mimi kwa sababu nipo kwa ajili yako pia. Just imagine nikiwa katika event yako pale alafu nikaanza kungurumisha, inakuwaje? Check na mimi kupitia namba yangu ambayo ni 0756445759. Anytime check na mimi alafu then nitakuja katika event yako kuhakikisha kwamba inakuwa ni zaidi tu ya tukio la siku hiyo. Karibu sana.